Augustine Ibuge ni mkuu wa Chuo cha Taifa cha Ulinzi Tanzania. Wengi wanakifahamu kwa ufupi wake, maana ya NDC, National Defence College Tanzania. Tuko Kunduchi, Dar es Salaam. Nimeambatana na kundi la washiriki wa kozi ya 13 inayoendelea pale chuoni ya mwaka 2024-25 ambalo linajumuisha Watanzania 10 na washiriki wengine kutoka sehemu ya nchi rafiki za Tanzania idadi watano. Hawa ni maafisa waandamizi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia wizara za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, idara na taasisi. Na jukumu la chuo kwa sehemu kubwa ni kufundisha kozi ndefu ya wiki 47, pamoja na kozi fupi tunafundisha pia, lakini hii ni kozi ndefu ya wiki 47 ambayo washiriki wanajifunza usalama na mikakati. Hawa ni viongozi waandamizi katika maeneo wanayotoka, wameteuliwa na wale wanaowasimamia ili waje wahudhurie kozi hii ndefu kwa lengo la kuwa chachu na kutoa mchango unaopasa kwenye masuala ya sera na maamuzi na utekelezaji kimkakati. Kwa hivyo washiriki wanafanya kozi darasani, nadharia kwa maana ya mihadhara, lakini pia wanafanya majadiliano katika vikundi vidogo vidogo, wanafanya mazoezi wakiwa chuoni kwa miezi 4 kwanza. Alafu inapofika mwezi wa 5 tunaanza kwanza kutembelea mikoani ili tuoanishe sera na utekelezaji wake uwandani, lakini baadaye tukirudi na tutaendelea sasa kuangalia tena Afrika na mwisho duniani, lakini yote ni kwenye eneo la usalama na mikakati. Na tukiwa hapa Mara kuanzia leo tarehe 13 Januari 2025 mpaka siku ya Ijumaa wiki hii, tutazungukia karibu wilaya kadhaa za hapa Mara, ikijumuisha Musoma mjini tulipo, lakini pia Butiama na Serengeti. Lengo ni kupata sampuli ya utekelezaji wa sera kwenye maeneo yote yanayojumuisha usalama wa nchi yetu. Sasa hapa nilisema hili lieleweke kwa wananchi wanaonitazama. Usalama tunaozungumza ni usalama unaojumuisha maeneo yote yanayofanya sisi kama nchi na wananchi wake tuwe na uhimilivu wa maendeleo. Kwa hiyo tunazungumzia siasa, tunazungumzia masuala ya jamii, uchumi, viwanda, kilimo. Yote haya ni sehemu ya usalama, lakini pia kwa maana ya sera na mikakati. Kwa hivyo hawa watafanya uchambuzi wa utekelezaji huu ambao tumekuja kuangalia unaowiana na wale wanaosimamia sera ambao wameshakutana nao, wakiwemo makatibu wakuu, wametoa mihadhara, wakafanya mazungumzo nao, na hivyo tunachokiona ni kuoanisha na kuona pia kutambua maendeleo makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita inaendelea kufanya pamoja na wananchi wake, lakini pia pale ambapo pana changamoto kuzitazama kimkakati na hata kutoa feedback kwa tawala za mkoa tulipo wakati tunamalizia, ili waone namna gani tunaweza tukafanya vyema zaidi kwenda mbele, lakini na kutambua pia mazuri ambayo yamefanyika.